Zungumza pale mshikaji wa Simba, ulikuwa kama unasikitika hivi, shida nini?
Alikuwa ananisikitisha kwa sababu ameamua kufumba macho kile alichokiona, akaongea hisia zake. Yeye ni mtani. Mtani ni hata unaona hii jezi, hata ingetengenezwa kwa dhahabu, atakwambia ule ni udongo. Kwa hiyo sisi tushawazoea.
Unataka kusema kwamba yeye yani alichokishuhudia na alichokizungumza ni tofauti.
Alikuwa anazungumza kwamba wale watu wametumudu uwanjani.
Vipers wamepiga mwingi mno.
Sio kweli. Tukienda kwenye possession, nimeangalia possession, hawajatufikia Vipers. Ukiangalia attempt hawajatufikia. Ukiangalia timu yetu sisi wamecheza wachezaji wote. Yaani hatujatengeneza kile kikosi kwamba oa hiki kikosi kinaenda kutupa matokeo, kinaenda kucompete. No, wekeni wachezaji wote wacheze. Ni utambulisho mpya umefanyika, maingizo mapya yamefanyika. Kwa hiyo wananchi waone wachezaji waliokuwepo tunawajua. Unbeaten. Mpenja, wewe mwenyewe ulikuwa unazunguka kila mkoa. Umeona kabisa ya timu ilichokifanya last season. Kwa sasa tumefanya maingizo mapya. Wananchi waone maingizo mapya yaliyoingia kwenye kikosi chao. Waone ladha ya mpira. Mimi na wewe tumeshuhudia matokeo. Matokeo ni kitu ambacho hakiwezi sisi kutuvunja moyo kwa sababu ni kitu, yani hata magoli tuliyofungwa ni mistake za kawaida. Lakini kikosi kama kikosi, sisi mashabiki, yani mimi sijajutia kulipia kiingilio changu shilingi 10,000 kutoka kutembea zaidi ya kilomita 1500 Bukoba to Dar es Salaam kuja kuangalia chama langu.
Ah, umetoka Bukoba eh?
Yeah. Ni kwa ajili ya wananchi. Na of course I'm happy, yani wamefanya kitu ambacho mimi mwenyewe I'm feel proud.
Kutoka Bukoba mpaka Dar es Salaam.
Yani
Kuna kitu ulikuwa umekitarget kukiona. Umekiona na kilikuwa ni kitu gani?
Aziz Ki. Aziz Ki, wewe umeona wale watu wa media wa Yanga Afrika jinsi ambavyo mimi sijalala saa 9 dakika 1 niko macho. Sasa nimeshindwa kulala alafu eti shilingi sijui 50,000 nishindwe kuja kumwangalia mchezaji live. Kwa hiyo to me nimefurahishwa na usajili. Yaani kuja kumwangalia Bigirimana kutoka EPL mpaka NBC, Aziz Ki MVP wa ligi ya huko Burkina Faso, upo naye kwenye NBC na sio upo naye kwenye NBC, yupo kwenye timu ya wananchi. Kama ni mwanamichezo, kama ni mpenzi wa timu yako, niize kuja kuangalia wachezaji na ukapata burudani. Kwa sisi wanamichezo tunapenda burudani. Nilikuwa na sababu zaidi ya milioni kuja kuangalia wachezaji hao.
Ni mara yako ya ngapi kuja katika tamasha la kilele ya wiki ya Mwananchi?
Ya pili. Ya kwanza ilikuwa ni tamasha ambalo mpaka leo alijapata la kufunikwa, la Harmonize, la Konde Boy. Alifanya wonders, yani mpaka leo hawajampindua. Ilikuwa ni ya kwanza iliyopita, kidogo nilikuwa busy sikufanikiwa kufika. Hii ni ya pili.
Lakini leo umeshuhudia tamasha la namna gani?
Lilikuwa ni tamasha zuri. Ni tamasha zuri, sijutii kwa chochote. Lilikuwa ni tamasha ambalo limenivutia kwa namna moja ama nyingine. Nimeona Makolo
Wakina nani bwana hao?
Okay, Simba watani zangu, Simba Sports Club wanazungumza juu ya kujaza uwanja. Dada, hii ni Yanga. Status ya level ya Yanga ilipofika, huwezi kulipa shilingi 5,000 kuja kumwangalia Aziz Ki. Huyu yule sio Kibu Dennis yule. No.
Kibu mbona mchezaji mzuri sana.
Ni mchezaji mzuri kwa level yao.
Kibu unamchukuliaje?
Ni mchezaji mzuri kwa level ya Makolo, kwa level ya ni mchezaji mzuri kwa level ya Simba, lakini Yanga akija yule atapiga benchi hata Mapinduzi achezi.
Kimataifa, robo finali ya kombe la shirikisho Afrika. Kwa nini asicheze bwana?
Achezi Kibu Dennis, achezi.
Mbona mchezaji mzuri sana.
Hatuna haja na wachezaji machachari. Tunahitaji wachezaji wanaopeleka threat, wachezaji ambao wanakupa matokeo. Sio mchezaji utoke huko umekimbia alafu mpira upeleke nje. No, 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 no. Yaani tumeshatoka huko Yanga Afrika.
Sasa kwenda kwa kimataifa itakuwaje? Maana mitandaoni kwa kila mtu anaongea lake, anasema hey, kwa wachezaji hao, alafu ndo mnasema kwamba eti kimataifa mfike mbali nyie.
Kimataifa tuna wachezaji ambao hatuna muda wa kuwapa experience. Yaani unaenda na Lomalisa, unaenda na Juma Shabani, unaenda na Mwamnyeto, unaenda na Bangala, unaenda na Mayele, unaenda na Faisal, unaenda na Shua, unaenda na Aucho, unaenda na Aziz Ki. Alafu hawa ni wachezaji ambao hauhitaji kuwapa muda kwamba wanaenda kukutana na kitu kipi, yani wanahitaji experience kwenye mashindano ya kimataifa. Na huo usajili ndo nafikiri ulilenga kule, kwa sababu tungesema kwamba tunacheza mashindano ya ndani, hatukuwa na haja ya kusajili wale wale tu na unbeaten ingetokea kwa mara nyingine. Kwa hiyo wachezaji tuliowapata kiukweli, maingizo mapya ambayo mimi na wewe pia tumeyashuhudia hapa kama Nabi Professor na Dr. Cedric Kaze wanaingia kwenye room of collection, wanatengeneza chemistry ya kikosi. Wanatengeneza chemistry ya kikosi. Yaani acha yale mabaiskeli yalikuwa yanapigwa pale, acha matokeo, mimi naangalia timu ilivyokuwa inacheza. Sasa tumeshaona okay, Aziz Ki una kitu, hauhitaji kuprove. Bigirimana anahitaji kuprove, Aucho hahitaji kuprove. Sasa tutengeneze timu sasa. Hii ni timu ambayo tunamhitaji mtu yeyote yule aje. Yaani yeyote yule aje.
Alafu ikute timu imeshaunganika. Leo nitakupa pia sababu ya kupoteza. Tulikuwa kwenye pre-season hapa hapa Viki. Ukiangalia mabingwa wote wamekaa nyumbani. Wachezaji wengi wametoka mapumzikoni. Wakati ukiwa kwenye pre-season walikuwa wamefanya mazoezi magumu, ikiwa unajua watu wengine wameenda wamerelax, wameenda beach, wameenda wapi. Kwa hiyo kuna ile kuongezeka uzito na nini. Umeona walikuwa wanaamkia gym. Kwa hiyo uchovu ukizingatia umechangia kwa asilimia kubwa leo.
Mbona mkosi sababu jamani?
No, sio kwa sababu yani no, yani hiyo kuzidiwa ama kutozidiwa, kinachotoa mwongozo kwamba tumezidiwa hatujazidiwa ni takwimu.
Kama mmezidiwa.
Attempt ngapi wamefanya Vipers? Attempt ngapi wamefanya Young Africa? Possession ngapi kati ya Young Africa na Vipers nani anaongoza? Hilo ndio linalokupa takwimu ya kwamba
Wanasema tarehe 13 watapigeni nyingi sana mtani wewe.
msimu uliopita sikuja mimi hapa. Tuliwaalika Zanaco wale. Zanaco wale walitufunga 2-1. Watani zetu walitusania, wale si watani? Sawa, wao ni watani. Walitunyima raha mtaani. Haikuwa shida, lakini kilichotokea baada ya kufungwa zile goli mbili ni unbeaten kwenye ligi kuu. Ni unbeaten kwenye FA, kwenye Azam. Sijui unanielewa. Ngao ya hisani ya kala yeye. Kwa hiyo hata mimi Jumatatu wanacheza. Jumatatu mimi nawaombea washinde. Lakini tarehe 13 Mpenja mpo everywhere. Yes, mtakuwepo hapa. Ni online, ni moja ya TV online kubwa. Simba Sports Club na Kibu Denis wao na Okra wao wataoga nyingi sana.
Mbona Kibu? Mbona tuna wewe Okra umeona kafungua kwa akaunti ya magoli.
Wataoga nyingi sana. Yaani leo timu iliyocheza leo ni wachezaji. Timu itakayo kuja kucheza na tarehe 13 ni timu. Ni timu yenye chemistry na physics ndani yake. Wanachoenda ukipokea makola watu waamini. Yaani
Wacha tuone itakavyokuwa. Unaitwa nani?
Samuel Robert Martin.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.